Lost an individual or a family member. As we convene here this evening to arrange the funeral arrangements for our belated brother, guide us, be with us, show us the way, take us through what is necessary. We are very grateful for the gift of life. We are also grateful for the gift you gave our beloved brother. We believe and all praises are back to you. I pray and I believe. Amina.
Amen. Okay. Tangu jana tuachane, there has been a lot of movement na vitu nyingi sana, ma meetings. Kuna hata ingine inaendelea hapa ndani saizi. That's why nakaa nje. Poleni na hizo kelele kelele za gari. That's why sitakaa hapa sana, je, hizi kelele ziko hapa nje. Tume progress, tuko mwili bado iko kwa funeral home hapa hivi. Tulikuwa na meeting jana na committee yetu ya hapa, also with the family. They are aware of mimi nikirepresent family yetu hapa nikiongea na nyinyi, so watu wana swali mingi sana. Committee na family is aware of everything. Sasa memorial date, straight to the point, tutakuwa na memorial hapa hivi. Watu wale wako US ndawapatia address later on in the course of the week, but memorial itakuwa on the 11th. Memorial itakuwa on the 11th. Alafu tentative committee ili pick date ya burial tentatively. Hii haiko written on stone, pending on so many things, sana sana finances. Finances is the big thing because cost ya kuleta wala watu wamezika watu kutoka other
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Director, uko kwa barabara leo?
Leo niko kwa barabara bwana.
Oh,
Ina make noise mob?
Eh, kidogo tu, si sana, but unasikika.
Oh, nikianza kuongea nitaingia ndani.
Okay. Guys, ambia na hao wafunge live bana, tunaongoja. Tell them invade their comment section. Tell them it's just for a few minutes and then they go back. Let's see. Let's do that real quick. We have few time here and then we are done. Rachel Tuoma, I see you. Guys, tell them to at least suspend their life for some time and they will just continue with whatever they are doing. They will continue with their streamings.
Hi, Don Gray. Hi, Solo.
Hi, Ray.
Hi.
Yeah, mko poa?
Eh, tuko poa kabisa.
Okay.
All right, guys, tufanye hivyo. As in the meantime, let's power tap. We need quorum before the update. We really need good quorum. So wakina nani bado wako live?
I think ndio watu wanasema landed. I think kuna live imeniniwa, imeangushwa.
Okay. Hiyo live ya kina Sini na kina Boscan ikiangushwa, we are good to go. I don't know kama ishaangushwa ama bado.
Eh, Cindy atakuja, hawezi kosa kukaa.
Ya BK, all right. Kama BK amefunga live, then we good to go. The rest are coming.
Oh, wametoka kwa BK.
They were together with Cindy.
Okay.
Evans, hebu pigia Nyakwar. I'm using simu natumia.
Haya, nishamuongelesha, anakuja, nishamuongelesha.
Okay, okay.
Guys, to tap screen, to tap screen, to tap screen, to tap screen. Tugonge screen kama kitu ingine. Chapa likes hapo, chapa likes tukiongojea watu wengine wa nini wafike. Alafu nani, moderators leo tuta moderate vizuri. Tukiwa moderator, mtu kama mimi naweza kaa chini ili watu wengine wapate nafasi, si ndio, Dr. Solo?
Yeah, na pia si plan kukaa hapa sana anyway.
Yeah.
Ya, hata mi naweza achia mtu kiti hapo, itakuwa tu hapo chini wakishafika.
Yeah. How are you, Rachel?
I'm good. Hey, wadawache Ndiema Benobuoga ilinishtua pia.
Yeah. Hiyo pia.
Ndiema pia ametuacha.
Oh wow. Really?
Yeah, Tony Ndiema pia amedai.
Yeah, unajua Tony Ndiema? Yeah, Tony Ndiema ameenda jioni.
Oh man.
It's a lot. Haya guys, share live, share live. Kama unaona mtu bado ako nini, share live. Kama unahitaji mtu pia kuwe hapa, maybe rafiki yako, maybe asikie, share live guys. Share live, finya hiyo share kwa mtu mwenye mnataka akuwe hapa. Yeah, thank you so much. Chicha, nimekuona, acha niku up. Accept. Thank you so much. Yeah guys, to tap 100K, tuingie 100K. To tap. Pretty Woman, nimekuona, karibu, nisha ku accept. Yeah. Ako wapi akina MC Chris alisema hata kosa ya leo au wote.
Evans, can I say something, please?
Okay.
Hi, guys.
Hi.
Dr. Solo, pole, pole, bro. Pole. I'm so sorry. So sorry for your loss. Pole. Thank you. So sorry for
Thank you. Thank you, Pretty Woman.
Guys, nani bado amefungua live? We just need to get started because we don't want to keep Solo waiting for so long. To power tap kidogo, to power tap kidogo and share for like 5 minutes. Let's do that for in the next 5 minutes. Let's just power tap for the next 5 minutes as we share as well. Yes, kindly. Let's just power tap for the next 5 minutes. Comment section, we agree today we are behaving ourselves, yeah?
Alafu washare kila mahali.
Yeah, to chill tu, tutulie tu.
Wenye wako live mwite.
Msiseme mtu wa kudropiwa, mtu akae. No, don't do that. This is for us all. Let's share guys. Let's share on top.
On.
Yes. Yes, sir.
Poleni, poleni sana kwa matanga. Wale wanasema drop money, sinishuke wapandishe tafadhali. Wanaweza toshea kwa hii box yangu.
Wachana comment section.
Wachana na comment section.
Wachana comment section.
Stay guided.
Oh,
Guys, to tap to share live, share live to PK.
Unajua leo nimetumia simu na call nayo kwa nini? Kwa live guy. Nani Evans call mali safi.
Nyakwari haja end live ama bado?
Bado tukakaa kidogo.
Pandisha Nyakwar. So guys, watu tusigombane hapa, kindly tukue peaceful. Pandisha Nyakwar.
Kama kuna mtu mnataka apande, nitashuka. Mniambie Nishuke ni apande, mtu yote apande.
Nani? Evans, did you talk to Malisafi?
And if you need the seat, I can always drop.
No, Caro, it's okay.
Watu wa drop Omondi, mnataka kupanda ama?
Alright.
Omondi, stay guided.
Ah, wezani na mimi tulia. Mnataka kupanda ama?
Cindy amefika?
Nope, not yet. Sijamuona.
Piga.
Haya, Don Gray, weka box 10.
Tunakungoja kwa solo. Haya.
Oh, okay. Yes.
Hebu weka box 10.
Sawa.
Omondi is not going to be dropped. We need everyone.
Don Gray, umeshinda?
Aya, wacha nishukie nani Malisafi. Niko hapa chini.
Wacha nishuke pia.
No,
Hapa naona tu 8 nani? Evans, naona tu nane.
Mi na accept watu.
Only the host can add it to 10, si ndio?
I think so.
Aweke ile box yako, yeye akae katikati, nyinyi mkae ile side nyingine.
How do I do it?
Just tap the nini? Just tap hapo kwa guest. Tap hapo kwa guest, then you go to the settings.
Kuna box yenye imepangwa kando kando hivi watu wengi. Then wewe
Hizi kichwa mbili ya guest ya ku accept. Then huko juu on the top right utaona settings.
Oh, okay.
Then when ukifinya hiyo settings, let's see, manage. Ah, hapo kwa manage tu.
Eh.
Alafu kuna top right kuna settings, then kuna grids. So kuna grid ya adjustment ya 10, uweke number 10.
Mbona inaniambia available spots ni 8 pekee?
Ah, hebu scroll huko mwisho kwa the seventh, sijui the seventh option huko mwisho. Scroll tu hivi zitakuja.
Okay.
I can drop.
Share voice rings, manage moderators, share recordings, allow co-hosts.
Iko tu hapo kwa guest, hapo kwa manage guest tu. Kwa hiyo settings za juu on the top right. So is either is there or not.
Okay, wacha niangalie. Sasa watu bado wana
Ah, lakini nani Don Gray mnaweza communicate tu, wale watadrop wengine watapandishwa systematically kama ina consume time. Wale watu wa drop Omondi, kwani mmechoka?
I think alafu I think director hauta manage.
Bye Nyakwar. Thanks for the invite. Wacha nishuke.
Umeenda?
Yeah.
Sunge mute kwanza usikie kenye wanasema, tusikie alafu wengine washuke wengine wapande.
Oh, okay then.
Yeah. Atu update alafu tena ni
You can, yeah, Evans unaweza ni drop anytime, sawa?
Haya, sawa sawa.
Okay, guys, I think we can all mute now and then we give it to Dr. Solo to give us the update and then maybe if you have
Yes, let us start with the word of prayer, Baze.
Aya, tuombe mali safi. Tuombe.
Yeah, someone to hapana, someone to pray for us apart from me.
Malisafi tuombe.
Moderator to shrink, then weke solo big screen.
Huwezi weka host big screen, Evans. Yeye ndiye anaweza jiweka.
Oh. Solo jiweke big screen.
Solo jitapie wewe, tap box yako.
Kata.
Alafu
Yako.
Mi niko sawa palipopote.
Aya, someone have to play for us, pray for us. Maybe if nini is either Evans or Chicha. Exactly, Chicha. Chicha, can you pray for us?
Evans, can you help us manage time kindly? You can pray, then we proceed.
But let us pray. Dear God, we come here this evening with this family that is mourning. We ask you to put your hands on their heads, shoulders, and cover them up. Cover everybody who has a sick patient, who has lost an individual or a family member. As we convene here this evening to arrange the funeral arrangements for our belated brother, guide us, be with us, show us the way, take us through what is necessary. We are very grateful for the gift of life. We are also grateful for the gift you gave our late brother. We believe and all praises are back to you. I pray and I believe. Amina.
Amen. Okay. Tangu jana tuachane, there has been a lot of movement na vitu nyingi sana, ma meetings. Kuna hata ingine inaendelea hapa ndani saizi. That's why nakaa nje. Poleni na hizo kelele kelele za gari. That's why sitakaa hapa sana, je, hizi kelele ziko hapa nje. Tume progress, tuko mwili bado iko kwa funeral home hapa hivi. Tulikuwa na meeting jana na committee yetu ya hapa, also with the family. They are aware of mimi nikirepresent family yetu hapa nikiongea na nyinyi, so watu wana swali mingi sana. Committee na family is aware of everything. Sasa memorial date, straight to the point, tutakuwa na memorial hapa hivi. Watu wale wako US ndawapatia address later on in the course of the week, but memorial itakuwa on the 11th. Memorial itakuwa on the 11th. Alafu tentative committee ili pick date ya burial tentatively. Hii haiko written on stone, pending on so many things, sana sana finances. Finances is the big thing because cost ya kuleta wala watu wamezika watu kutoka other, tunaweza relate. Mi ni first time yangu ndo napitia cost ya kutoa mtu hapa mpaka home, total ile imefika as at leo 2 hours ago, ile tumequotiwa inaenda kufika approximately 35,000 US dollars. Hiyo tu ni kumleta. Comorbidities zingine bado sija include na kwa hizo mahesabu. So long story short, Zack alikuwa mtu wenyu. Zack alikuwa mtu wenyu, ndugu yangu. Ningependa tumzike na heshima. Roho tu moja safi, wala watu wanaweza come together wa contribute. Tuko na hiyo flyer, tuko na nini, Don Gray ataipresent hapa after hii.
Think tuko na paybill na Cash App sasa na pia M-Pesa watu wakitaka kutumia and other forms. Wale watu wako States, kuna group ya States nitashare na nyinyi hiyo WhatsApp group na create after hii meeting pia. Na create hiyo WhatsApp group after hii meeting ya watu wa States, tusukume tuweze vile kufanya. So date ile committee imeweka ile Zack ata tentatively ata plan kurestiwa ni 18th ya July. Hiyo ni tentative pending hizi vitu zikienda vizuri. Of course hatuwezi zika Zack kabla tumlete. Si lazima tumlete ndio tumzike. Yes. So tusaidiane ndio hiyo date stick to hiyo date. Tusipofika kwa hizi, tusipoweza ku take care of hizi vitu zingine zote, itabidi tunaisukuma tena mbele na hatutaki kukawia sana. Zack pia angependa akawie sana hivyo kabla azikwe. So hiyo ndo kitu iko. Kitu mzuri ni at least leo morning tuliweza ku almost finalize mambo ya death certificate. Tunangoja gava hizo ma signatures. So vitu zinaenda vizuri and organized so far. Sasa pale inafaa tusukume tu ni hiyo part ya finance hiyo tu. Committee ya hapa iko aware that mnasaidia Zack, they are so happy. Family is aware. Semeji yangu, she's right here, yuko aware. Na everybody is grateful na tu nini, tu respectini tu Zack na tumpatie send off poa. Wale watu wana reach out to mimi, there have been so many good people wale wame reach out, watu watatoa tent yani like there is very very good people in this group. Aki, you guys, Mungu tu awabariki na muendelee tu kubarikiwa. Mimi nimemaliza. Don Gray, kwako.
All right, thank you, Director. And now that we have the two dates, the first date, that is 11th, is a memorial service in US. And then from there, then the body can inaweza letwa Kenya. So everything is going to work good for us kama tume ensure that the bills are well taken care of so that we stick to that 18th for the burial in Kenya, and that is Kisumu, Ahero Town. Definitely, we've been trying to talk to some few of the streamers, and they have a positive feedback to help us kuchanga towards the same. So tunaomba ya kwamba we present to you what we're thinking, if it can work well with us. I know streamers are all here, they will advise towards the same. We stand to be guided for the success of this one. So we made a list of streamers the way we did it last time. I think we are not doing this for the first time. We did this to Baba Mona, we did this to Ezekiel Otuoma, and the same thing we are doing to Zack. So we are not new in this one. So we can help each other and then we do it real quick. Aya. So this is the list that we prepared the same way we did last time. If I think we can agree with the streamers so that they pick the dates. I want you to be very comfortable, so tusiwafinye sana, kila mtu akuwe tu comfortable. So uchague date ambayo una feel like unaweza come na timu yako and then ufanye nini, uchange, so that tusikuwe na vitu zenye haziko organized sana. So this is the list. The first name here appears to be Team Nyakwar Janeko, and Team Nyakwar Janeko, we've paired you with Jennifer, so that day yenyu mkuwe na Jennifer for that contribution together with everyone that supports you, your fans, your people, kila mtu tu. I just need to remind you that kila kitu itafanyika kwa hii live, kila kitu zitafanyika kwa hii live. So kama ni team Nyakwar Janeko and Jennifer, then date mtachagua na time, hiyo time tutafungua live na hiyo date, na fans wenyu wote together with your supporters will come here to contribute towards the same.
I think nilipost hiyo post ambayo imebeba all details towards the contribution. Cash App iko hapo, paybill iko hapo, na pia wale hawezi access paybill pia tumeweka namba hapo. So just to prepare you toward the same too. Team Cindy Baby, we have Team Cindy Baby, we have Team Sisi ndio Madiaba, Mali Safi being led by Mali Safi. Tuko na Team Boscan, tuko na Team Prince Mwiti, tuko na Team Omondi FM, tuko na Team Rachel Otuoma. Rachel Otuoma, we paired you na Bansi so that it work well for you because you're very close. Your fans, I know you share very close fans and all that. So Team Bansi, Team Rachel Otuoma and Bansi. Then we have Team Anabenta. Then we have Team Chris Kirubi. We have Team Lady Jacqueline. We have Team Diana Rose as we stand as now. We have Team Diana Rose. We have Team Evans Kenya. We have Team Emashir. We have Team Chicha. We have Team Amy America. Amy America, we stand to be guided because probably we'll want to have your team on board, all your friends from US, or you can decide as well to maybe support a team. Sasa ukitu guide because you don't stream most of the time. So utatuambia. Then we have Team Big Daddy. We they suggested to add Team Cheryl Gabriela and Team Githaiga. So as at now, those are the teams that the streamers actually, and we are still preparing the list. Ikuwe ni usiseme ati kuna streamer tumeacha nje, bado we are still proceeding with the team. Now hao wote, watu wote ambaye nimecount the streamers, you are going to pick a date starting tomorrow because we need to do this real quick before 11th. 11th is going to be this Saturday, if I'm not wrong. No, next Saturday, sorry. Next Saturday. 11th is going to be next Saturday, the other week. So we only have this week to do that contribution and partly next week so that tukue sure that the memorial service ya huko inafanyika 11th and then the body inaletwa Kenya. So as at now, that is the list. So I want to leave this microphone to all streamers, questions, suggestion, and whatever you think we can do.
Don Gray.
Yes, sir.
Wacha niseme yangu nipee wengine microphone and I beg you listen carefully.
All right.
This is my opinion, kindly. I repeat my opinion. I think this team is going to be a very long process and a tidy thing. Why don't all TikTokers, Zack was a big gifter to everyone. Itangazwe kwamba tarehe 10 hii mwezi watu wanapatana kwa Malisafi ama kwa Boscan. We give Zack one good night of a send off. Everybody, hakuna mtu ataenda live hizi tap and send roses, hakuna. Kila mtu, kila mtu, kila mtu ndio sasa hizi mateam zikuje kwa hapo kwa Mali Safi because sababu nasema hivi ni umesema kwamba Solo atakuwa na host live. Solo anaweza kuwa committed to other things. Sisi tuko idle hapa 24/7. Nataka Mali Safi tutangaze tarehe ngapi TikTok mzima. Watu wote TikTok, hakuna mtu atakuwa live, kila mtu atakuwa kwa live ya Mali Safi ama kwa Boscan ama kwa yule mtachagua. Sasa hizo team the whole night, hiyo ndio process team kupresent watu wao. Kila team inapewa either one hour or depending na team ngapi, the whole night. Kama wanaweza tap tap mpaka asubuhi saa 3, mbona wasifanye kitu usiku moja? I don't like the idea of sijui Malisafi achange sijui watu wataboeka bwana. Malisafi atakuja kwa Solo kesho, Nyakwar kesho kutwa mingine itakuwa tidy na Zack.
Aya. Aya.
Malisafi wacha kidogo nimalize. Utapewa microphone. Tafadhali. Kwa sababu Malisafi akikuja hapa na watu wake leo, kesho Don Gray akuje kwa hii platform na watu wake, kesho kutwa Rachel itaboeka, watu watabo. Watu wengine si watakuwa live. Malisafi akiwa hapa team Malisafi, tutasema team Omondi ni kesho. Tuko live, tuta divert views na attention. Tuweke TikTok mzima. This was a TikTok gifter. Tuende kwa Malisafi siku fulani, kila mtu itangazwe, kila mtu one night. Kama tulichanga 1 million ya Miskara in 3 hours, sasa hii itatushinda kuchanga? Tafadhali, that is my opinion. Thank you.
All right. Thank you, Mondi. We said, Malisafi, just a minute. We said that kila mtu atoa opinion and then we choosing the best option, the best, so that when we agree together, all of us, then we proceed with that nini. Or proceed with that nini. Or proceed with that nini. Proceed with that nini. Or proceed with that nini.
Guys, Mimi I think nimeappear kwa mchango yote inafanyika kwa hii TikTok, kwa watu wetu wamepata shida. Number one, hii option ya team mtu fulani, team mtu fulani nowadays doesn't work. Tusemeni ukweli. Tulijaribu wakati tulikuwa tunachangia nani recently, wakati tulichangia Otuoma haikuwa imework poa. Hiyo kitu iliworkia kwa nani peke yake, kwa nani? Who is this guy?
Baba Mona.
Kwa Baba Mona peke yake. This kind of teamwork utapata mimi niko hapa nachanga na timu yangu na mtu ameweka chai. Nachanga na timu yangu na mtu amefanya nini, anacheza game. Why don't you plan a specific date or twice, tupige harambee twice in a nini, in one week to organize hii mchango once and for all? 'Cause this mambo issue ya team will not work. Nimekuwa kwa mchango yote kwa hii app. Hiyo teamwork siku hizi haiworkingi. So tuseme tu leo tuna Zack alikuwa na support everyone kwa hii app. Tuseme tu leo tunachanga, tunapiga harambee kwa Zack, no streaming live. Gamer Zack walikuwa, wacha kwambia, nakwambia gamers. Zack alikuwa ana give kila mtu. You guys have to stop gaming, tuchangie Zack akuja azikwe Kenya. Mwili ya Zack haiwezi kaa huko more than 2 weeks na tuko hapa, you guys are playing games badala ya tuone vile tunazika our own gift first. So hiyo ndio mind yangu. Mambo ya teamwork siku hizi haiwork poa. And it will take long sana hiyo pesa itoke. $35,000 is not, ni kama 4 million. I've been on any mchango, raising 4 million is not easy. So guys, this thing lazima tutafute njia mwafaka ya kutafuta hii pesa. It's not easy because nimekuwa kwa hizi mchango yote. Asanteni
sana. So we can say mali safi, I agree. Tuseme Bosskhan host siku moja na wewe siku moja. Tupene yote hivyo. I think that one is the best one. We don't even need to cook for other solutions. That one is gonna work for us.
Where is Bosskhan? Bosskhan should be here.
All right. Can we just let other people also to give their ideas so that we don't block people out kindly? Aya,
Mko aje? Kuna kitu haijaeleweka Solo. The budget hii yenye umepeana imebeba kila kitu ama ni ya kusafirisha mwili?
Well, nilisha mention, labda watu hawakusikia, nilishasema hii tu ni kusafirisha mwili. Other comorbidities bado ziko. I think nilisema hivyo. Kuna bado, yani hii tu ni tu kupeleka mwili. Kwa hivyo budget ni iko juu sana. So that's why tuko na group ya TikTok, kuna group ya hapa ile iliformiwa jana, ile inaendelea. Alafu kuna WhatsApp group ya watu wa US, ile inaenda kufunguliwa after hii nini? After hii live inaenda kufunguliwa. The bottom line, tunatafuta chapa through all corners. Juu hiyo 35 nilimention, hiyo tu ni kusafirisha mwili. That's why watu wengi huzika watu wao hapa. Mtu akikufa, yeah, there's a big percentage watu huzika watu wao hapa because kuzika mtu hapa ni 7,000 pekee and less, lakini kusafirisha mpaka Kenya, JKIA imeingia tu hivi boom, ndio hiyo hiyo pesa yote wanataka.
okay,
So hapo ndo pale tuko. Zaki lazima azikwe home, akuje home.
Yeah, sawa sawa guys, we know where to start. That is where to start. Mimi sina mengi, my condolences. Tutapatana tujue ni which date venye tutaongea hapa tuweze kuchanga. Kama tutapata less tena the next day tutakuwa tu hivyo hivyo. Magamers, mtatupea tu time. Yeah.
Okay, Dr. Solo, let me ask you before wengine waongee.
Yeah.
So this money inatakikana before 11?
That's a very good question. That's a very, very good question. Yes, possibly. Kama inawezekana, most of it inafaa ikuwe by that time because memorial wana release body from hiyo funeral home, si ndio?
Aha.
Alafu sasa after from memorial, hapo from memorial, after hiyo memorial, ile shipping company ile itaship, brother, aki siamini naongea, but anyway, Ile shipping company itaship brother kutoka hiyo memorial mpaka home inafaa ichukue hapo.
So the body is from US to Kisumu direct. Hiyo watakufikisha mpaka Kisumu ama hapa Nairobi?
Yes.
Mpaka Kisumu.
Yeah, mpaka Kisumu.
Wa guys, kazi kwetu. One week only. So we plan the first day today.
Yeah, mpaka Kisumu.
We have to plan the first day today. Ya kuchanga.
Yeah, if tunaweza get most part of that money tulipe hii funeral home ya kwanza hiyo pesa yao, alafu hao watu wanasafirisha at least after 11, between 11th na 13th, wakiprepare body kusend Kenya, au pia tuwalipe yao, alafu sasa tubaki na vitu ndogo ndogo kama home watu watakula hizo vitu kama vitu zile unidiwa kwa mafunerals, hizo vitu ndogo ndogo hizo zitabaki, lakini the major one ni hiyo. That was a very good question.
Dr. Solo, people, let me pardon kidogo. What will ask about because majority nimeona, I just bring it here. Can insurance give us something small?
That is a very, very good question also. As we stand right now, Malisafi uko na swali mzuri mzuri sana. As we stand right now, bro ana life insurance yoyote. Hakukuwa na life insurance yoyote hapa. Ile tunajua, ile that we know of. Eh? Tumesha inquire na hizo zote, tumeangalia records, everything hakuwa nao. Alafu tu, wacha niongeze answer ingine ya swali hujaniuliza. Hizi ma groups za tuseme group ya machama chama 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 and all that. I know alikuwa kwa moja na alitoka. Na watu wa US, please nisaidieni because labda alikuwa kwa zingine na sijui, na hata semeji ajui, hata sister ajui, na committee pia hii hapa ya Philly wajui, au wanajua tio moja ile mimi nilijua. Kwa hivyo kama watu wa US mnajua alikuwa kwa ingine, please tusaidieni because hizo ma groups wanga zinasaidia sana kwa kucontribute hizo groups za ma funeral.
Okay. Thank you so much. Nilikuwa nataka kuuliza at least watu wa understand there is no insurance. So guys, wengine wanaweza ongea. So now watu wameelewa there is no insurance. So kazi kwetu guys. Thank you.
Alright, si tuendelee. Chicha? Chicha, uko karibu na microphone. Pretty woman, kindly.
Wacha niongee nishukie mtu. Pretty woman. Okay, go ahead.
Hai. Mi naenda tu na flow bila tu mtapanga, I'm in. Sina idea ingine.
Asante, Rachel.
I think vile Omondi anasema the best thing ni kuweka one day for hiyo mchango. Hiyo itakuwa sawa because vile Malisafi pia amesema hizo teams siku hizi haiwork sana on TikTok, so tuweke kama ni siku moja, labda ni kuanzia kesho, tuseme date ni siku gani. Kila hiyo siku hakuna mtu anacheza game, everybody anakuja hapo, watu wanapewa one hour like vile Omondi amesema. Mimi naona hiyo njia ndio at least poa than kuweka hizo ma teams or maybe tuseme kama hiyo date itakuwa tushaweka na watu wamenini wame contribute na tumeona tujafika hapo, tunaweza weka pia maybe another one like maybe kwa Boscan, kwa Malisafi ama also bado tu kwa Solo. So story na teams siku hizi haiwork. I think we go with one mchango day, we see how things zita work.
All right, sawa. Nyakwa, do you want to say something?
No, mi niko sawa, venye mta agree huko ndio nitaenda.
Oh, Sawa. I don't know, Evans, unaweza angalia kama we have one streamer mwenye bado ako chini hapo kwa guest na angependa maybe tu tusikuwe ati tumekatisha mtu aseme tulikatisha watu bla bla bla. So please just check it out.
Na mbona mmefunga comment?
So Don Gray, hebu fungueni comment section. Sasa mtafanya hivi, tuseme leo ni date 1. Watu wa Kenya leo ni Wednesday date 1.
Evans, Evans, fungua comment section na sijui
So this is what we should do kindly. Leo ikiwa ni date 1, tuseme the first mchango tufanye kitu kama date 6. Tutaona what is remaining, ndio hizo siku zimebaki before date 11. For example, date 9 or 10, we can do the final touch up on the remaining balances should there be any balances zinahitajika. So I think tuanze kitu kama date 6. Date 6 itakuwa when? Thursday ama Friday. Tuweke mchango ya kwanza kubwa TikTok mzima, kubwa kabisa. Alafu sasa mchango ya pili kulingana na venye ile ya kwanza itatoka, we can work with mchango ya pili around date 9 or 10, just 2 days before hiyo siku ya 11 kufika. Kindly, ama date 5, we can that date 5 or date 6. Okay? In the next 4 days tupange TikTok mzima, kila mtu a create post. Kila mtu a create post, make mega harambee. Mega harambee inafanywa date 5, a mega one TikTok mzima. Then depending on the outcome we can now redo again or after 3 or 4 days, then we finalize tuone kitu itafanyika. Guys, this is our own thing. Hii iko kwa boma yetu, tafadhali tuache ukabila, kila mtu, gamers wote, gamers wote, whether ulipewa au kupewa, you benefited indirectly. This is iko kwa nyumba yetu, tusimame na wenye nyumba tuweze kuleta ndugu yetu Kenya. Thank you so much for the budget, guys. Burial arrangement is not important. It is the body that is important first. Okay, we can have the money to bury but not the body. So to focus on the body first. Mwili ikishafika Kenya, hatuwezi shindwa kuchanga 500,000 kupeleka mwili Kisumu. So let us focus on the most important thing is the 4 million ndio mwili ifike hapa. Thank you.
So
Okay, Malisafi, go ahead. Go ahead.
I think because of nini, 'cause tarehe 11, the first Friday of this month itakuwa, so leo tarehe 1, the first Friday.
It's already a new month. Today is first.
Eh?
It's already a new month. Today is first.
Yeah, ndio nimeuliza ama kizungu yangu ndio hujasikizwa.
So
Nimesema the first Friday of this month itakuwa when date? Because lazima tupee watu pia time ya ku advertise this thing ndio watu wakuwe pamoja.
Malisafi, you see the first Friday of this month, already we are in a new month. It means it is third.
No, I know, I know we are in a new month. So that's the reason I nimesema the first Friday of this month.
Third.
Ni third, ni third.
Third.
It's just one day away.
Today is when? Oh.
It's one day away. That's why people are proposing to be
So I think mimi tuweke Sunday.
Yeah, that will be fifth.
Pia Tumechanga pia tuangalie siku watu wako na pesa pia, unaelewa? Tusiweke siku watu wa nini, pia tuko end month. Mi niliona tu the first one tuweke karibuni, alafu the second one tuweke mbali kidogo because tuko end month pia, we can take advantage of that.
Tunaweza tangaza kesho tukue nayo Friday ama Saturday.
Yeah, because
I see people proposing fifth to be Sunday so that we give grace time for campaigning for this.
Yeah. So another question, Dr.
Niko na opinion.
Solo.
Yes, Jill.
Okay, hii ni yangu but msinijudge. Mi nilikuwa na feel hivi, mkisema ati nyinyi wote mwende kwa platform moja, of course it's impossible. Si kila mtu ataenda, hata ku request, hata kutuma pesa, kutakuwa na jam. So opinion yangu ilikuwa, unaona vile ulikuwa umepea hawa like this to this hivyo, alafu wapee target hawa walete maybe kama ni 200K au walete hivyo, because tukienda sote kwa platform moja, wengine tumeblokiwa huko, wengine moderator wapendi huyu, like itakuwa tu jam. Juu huwezi ambia watu ati wasifungue live. That's my opinion.
With the short time frame that one cannot work. Solo, mtu anauliza Malisafi, kuna swali ya maana hapa.
Guys, wait, wait a minute, guys.
Kuna swali mtu anauliza mtu kwa America. Solo, please answer this one. Mtu anauliza Zaka kwa state gani, cause they know of funeral home ya Mkenya huko America. They helped her sister last time but they were a little bit cheaper. So watu wa US kwa group ya US, tafadhali join hii hiyo group, mpeane options available. Sisi tuko Kenya.
Kama uko US, you know funeral homes that can transport the body here, pia you can do.
Guys.
Watu wa US tafadhali, okay? You can also help Solo on that one.
Thank you so much Mondi. There I want to jibu nani huyu ametoka anaitwa Jill Scott. Guys, ikifika kata ya matanga hata mimi nilikuwa na tusi watu mbaya mbofu. Nilifika when I lost my sister, watu walikuja together mpaka watu siku accept kama naweza kuja. So TikTok tunaelewana, if shida imekuwa kama ni life ya Boscan, hata mi live Boscan nimeblock na ameniblock. Na ikifika time ya shida we are going up there. Ikifika time ya mtu yoyote guys, we are going up to there. We just sometimes tukianza kuleta hiyo siasa tumechanga kwa hii app, you know how things work. Ikifika time ya shida tunaenda as brothers and sisters, as Team Kenya, Team TikTok Kenya. We don't choose where to nini, huyu jamaa kuna enemy wangu, we are that I working hivyo guys. Tukianza tukienda hiyo side hakuna hatutaleta Zack hapa Kenya.
Correct.
Please. Yeah.
Thank you Malisafi.
Copy. Kama naweza chukua mic kidogo.
I think the Donkin, as you talk, Rachel was thinking, I think kwa statement yake alisema if we can host the first live kwa Dr. Solo and then the second one we can choose whether to go to streamer mgani. I think that was idea ya Rachel. Kitu kaa hiyo. Yeah, the Don.
The Don before uongee, Don Gray nataka kusema kitu. Mmesema watu wachange, that is not a problem, but it must start with you guys. Hata pia nyinyi mtoe kitu, msiseme team comment section, team comment section wachange, and you guys pia mulikuwa hapo, Solo akiwatumia gift, Solo akiwatumia DM pesa.
Wote wametoka leo. So
So if you know we want us to changa, lazima pia nyinyi mtoe kitu. It's not, this is not for,
Kanyaga singo.
Yeah, but I can in 5 minutes.
this is not for comment section.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.